Waandishi wa habari kisiwani Pemba wametakiwa kufanya ufuatiliaji wa kuzielezea na kuzichakata kwa kutumia takwimu habari zinazohusu masuala ya udhalilishaji wa kijinsia ili kuleta mabadiliko katika jamii. Wito huo umetolewa na afisa mkuu wa mawasiliano kutoka TAMWA Zanzibar, Safia Ngalapi, katika mafunzo ya siku 3 yanayohusu uandishi wa habari za udhalilishaji. Amesema kuwa lengo ni kuwakumbusha waandishi wa habari kuendelea kuandika habari hizo ili kuisaidia jamii katika kuliondoa tatizo hilo. Aidha, amesema jamii ina uelewa mdogo kuhusu dhana ya udhalilishaji na kupelekea matendo hayo kuongezeka siku hadi siku.
Tumekuwa tukiandika masuala ya udhalilishaji kwa muda mrefu, lakini bado kumeonekana kwamba tunahitaji kujengewa uwezo zaidi katika masuala haya. Na hii kwa nini imekuja? Haya mafunzo yamekuja kufuatia utafiti wa kihabari ulioangalia vipi waandishi wa habari Zanzibar tunaripoti vitendo vya udhalilishaji au haya masuala ya udhalilishaji kwa ujumla wake.
Akiwasilisha mada ya majukumu ya waandishi wa habari, mkufunzi kutoka Chuo Kikuu cha Taifa Zanzibar SUZA, Ayman Due amewataka waandishi kuchunguza habari kwa undani zinazohusu udhalilishaji sambamba na kuwa na moyo wa kujitolea ili lengo la mafunzo liweze kufikiwa.
Ukatili kwa asilimia kubwa wanafanyiwa watoto na wanawake. Na wanawake umesoma sasa, unajua sasa mwanamke majukumu yake ni nini, anatakiwa haki zake za msingi ni nini, mikataba ya kimataifa inayozungumzia mwanamke ni nini, mtoto, umri wa mtoto ni upi, sheria imesemaje kuhusu mtoto, sera zinasemaje kuhusu mtoto, haki za mtoto ni zipi, alafu na mtoto ndo anafanyiwa ukatili. Ona utakapokuwa mtaalamu. Umeona eh? Yaani ukienda kwenye hilo eneo, yani ni kabisa ambayo utajenga heshima na utajenga jina. Na wewe mwenyewe unaona sasa kwamba mimi nitafanya kazi zangu vizuri. Kwa hiyo hiyo ni sifa moja ambayo ni kubwa, ambayo kwa bahati mbaya wengi wetu tunakuwa tunaikosa kwa sababu hatuoni kwamba tunalazimika kufanya nini, kujituma na kusoma zaidi ili tuwe wataalamu na wabobezi.
Naye mkufunzi Ali Mbaruk Omar akiwasilisha mada ya uandishi wa habari za uchunguzi amewataka waandishi kujenga uthubutu wakati wanapotekeleza majukumu yao ili kuandika habari zenye kuleta tija na mabadiliko katika jamii.
Mafunzo haya ambayo tunayapata yawe na impact. Na impact ya kwanza, kuwe na mabadiliko ya quantity pamoja na quality ya kile ambacho tunakiandika. Kama mwandishi wa habari ni kwamba ujitathmini kwamba napatiwa mafunzo ili niboreke kitaaluma kwa kile ambacho nakitoa kwa jamii. Tunaamini kwamba kwa mafunzo haya ambayo wenzetu tunahangaika kila siku kutafuta wafadhili na kujengeana uwezo kama hivi, yaweze kutusaidia kututanua mawazo, lakini mwisho wa siku mwananchi apate zile habari ambazo anatakiwa azipate. Kuelimisha jamii si kazi ndogo, sio? Kwa hivyo tuendelee kuelimisha kwa kutumia hichi ambacho tunakipata.
Endapo unapoamua kutumia sheria fulani, tuseme sheria ya ushahidi, basi hakikisha unaimalizia sheria yote kwa ujumla. Kama ni sheria ya makosa ya jinai, basi iseme ni sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai, sheria namba 6 ya mwaka 2018.
Waandishi 15 kisiwani Pemba wamepatiwa mafunzo ya namna ya kuripoti habari zinazohusu udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto.